Naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge kutoka sehemu ya uwakilishi bungeni ya Kibwezi West pande za Makueni. Na mnajua nyinyi watu wa hapa Isiolo na watu ya Makueni, sisi tulikuwa watu ya PC moja, ile ilikuwa inaitwa Eastern Province. Kweli si kweli? Nimefurahi sana kufika kwenu hapa kwa mwaliko wa viongozi wenu, na nataka nishukuru viongozi wenu wa hapa kwa sababu wamepanga mkutano mzuri sana hapa Garbatulla. Hebu pigieni viongozi wenu makofi. Watu wanahama hiyo chama ingine, si watu wamehama kabisa. Na ndio maana tukiwa tumesimama hapa Isiolo, nataka nimuulize rais wa zamani Uhuru Kenyatta ampatie William Ruto heshima yake. Yeye alikuwa rais wa Kenya, hakuvurugwa na mtu yeyote. Kenya imekuwa uhuru kwa miaka 62, na katika hiyo miaka 62, the 62 years Kenya has been independent. 15 years ya kwanza tulipatia baba yako akakuwa rais wetu. Miaka 10 tukakupatia wewe, familia moja, mama mmoja, umetawala Kenya kwa miaka 35. Kenya iko na wamama wengi sana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunataka tukuulize kwa heshima, uache kuingilia siasa ya Kenya, staafu na ukae nyumbani. Kenya iendelezwe, ile mambo haukufanya uone tukifanyia wananchi wa Kenya. Nyinyi mnataka huyu Uhuru aendelee kusumbua Ruto? Huyu Uhuru mnataka aendelee kusumbua Ruto? Tena hata anakuja hapa Isiolo anataka kugawanyisha familia ya mheshimiwa ambaye alifariki. Hiyo ni heshima ama ni madharau? Wewe Uhuru Kenyatta, tukome. Usipotukoma tutaanza kukuingiza kwa siasa na utapata aibu. Asanteni sana. Halo. Asanteni sana watu wa Isiolo. Mtapigia huyu kijana kura? Huyu kijana mtampigia kura? Mtamwombea kwa Maulana ndio apate kura? Mtaambia wale wengine watakuja hapa wampigie kura? Hebu nionyesheni tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Waulize nyinyi watu wa hapa Isiolo South, tayari Kenya iko na serikali. Mnajua rais ni William Ruto, kweli si kweli? Hapo kuna rais ndio kuna pesa ya maendeleo, hapo ndio kuna pesa ya kujenga barabara. Nyinyi mnataka barabara zijengwe ama mtaki barabara zikijengwa? Hapo kuna rais ndio kuna pesa ya kuinua kijana na ndio kuna pesa ya kuinua vijana. Nyinyi mnataka wamama na vijana wainuliwe ama hamtaki wakiinuliwa? Mahali kuna rais ndio kuna pesa ya stima. Nyinyi watu wa Isiolo mnataka stima ama hamtaki stima? Ndio tumekuja tuwaulize kwa heshima, msichague kura ya kwenda kwa upinzani. Tayari serikali iko, rais anawapenda. Tafadhali chagueni kura ya kuingia kwa serikali ndio tuweze kuendelea na maendeleo. Kuja hapa kwa sababu na nia, kwa sababu ambayo imetuleta hapa ni kwamba wakati tulikuwa bungeni tulifanya kazi na mzee Turbi. Mzee Turbi alikuwa rafiki yetu pale bungeni. Mzee Turbi alikuwa anapenda nyinyi sana, na leo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu hatuko na yeye tena, kijana yake ndio amesimama. Tumekuja hapa kuwauliza kwa heshima ndio muweze kuchagua tarehe 26 Turbi Mohamed Turbi ili aweze kumalizia kazi ya baba yake. Nyinyi mtachagua Mohamed Turbi Mohamed, mtamchagua tarehe 26 ili amalizie kazi ya baba yake. Si mali ya baba sinapewa kijana? Mali ya baba inapewa kijana ama haipewi kijana? Nyinyi si ni Waafrika? Nyinyi si ni Waislamu? Nyinyi si mnapenda haki? Na haki si ni kwamba hii kiti ilikuwa ya mzee wa huyu kijana, na si haki ni kupatia kijana wake ama si kupatia kijana wake?
Kwa majina vile mmesikia, mimi naitwa Japheth Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North kule Kisii na mweka hazina wa chama tawala, chama cha UDA. Kumwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba wewe ulikuwa rais kwa miaka 10, sisi tulikusupport kwa miaka 10, lakini wacha kupiganisha familia ya Tubi ndani kwa ndani. Haiwezi kuwa ati kijana ameletwa na wazee kuwa mbunge wa eneo hili na wewe unaleta dada yake. Wewe Uhuru Kenyatta, tulikupatia nafasi, ulishindwa kazi yako. Kama ni stima ulishindwa kuleta hapa Isiolo, kama ni mabarabara ulishindwa kuleta hapa Isiolo, kama ni ID cards ulishindwa kupatia hawa watu, kama ni viwanja ulishindwa kusaidia hawa watu, kama ni mashule ulishindwa kuleta hapa. Wewe Uhuru Kenyatta, wachana na watu wa Isiolo South, wachana na watu wa eneo hili. Wewe kazi ilikushinda. Ile kazi William Ruto amefanya ni ile kazi ulishindwa. Affordable housing ulishindwa, William Ruto amefanya. Universal healthcare ulishindwa, William Ruto amefanya. Viwanja zilikushinda, William Ruto ametengeneza. Mashule yalikushinda, William Ruto ametengeneza. Barabara ilikushinda, William Ruto ametengeneza. Hiyo ni kweli, si kweli?
Ndio mtu mwingine apite katikati. Nyinyi msikubali Uhuru Kenyatta aje hapa kugawanisha familia hii, kwa sababu tunajua nia yake ni mtu mwingine apite katikati, lakini sisi hatutakubali. Huyu kijana tutamshika kwa hali na mali, na tutahakikisha tumetembea vijiji zote ili tuhakikishe huyu kijana amekuwa mbunge. Huyu kijana anatosha, hatoshi? Kijana anatosha, hatoshi? Kijana akuwe mbunge, asiwe mbunge? Aende bunge, asiende bunge? Wangapi wanasema Tubi Ali Tubi ya kwamba Tubi Mohamed Tubi akuwe mbunge wetu? Na sasa nyinyi, kwa sababu William Ruto amewafanyia mazuri, Waswahili wanasema mazuri yanalipwa na nini? Mazuri yanalipwa na nini? Si mazuri yanalipwa na mazuri. Nyinyi mtasimama na Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, tumwambie akuje hapa, akuje hapa, akuje hapa, angalia maneno ya barabara, angalia maneno ya stima, angalia maneno ya maji, angalia maneno ya mashule. Wangapi wanasema William Ruto two term, William Ruto two term? Kwanza kabisa mimi nataka kushukuru watu wa Isiolo South kwa sababu ya kutupatia huyu kijana Tubi Mohamed Tubi. Mimi nimekaa na yeye kule kwa chama chetu, tumeongea na yeye na nimeona ile maono ako nayo kwa watu wa Isiolo South. Kama kuna mtu atakuja kubadilisha hii constituency ni huyu kijana Tubi Mohamed Tubi. Ya pili, watu wa Isiolo na watu wa eneo hili mzima, mimi nataka kuwashukuru kwa sababu nyinyi mmemuunga Mheshimiwa William Ruto mkono 100%. Na sababu nyinyi mmemuunga mkono ni kwa sababu umeona ile maendeleo ambaye anafanya ikianzishwa na hii barabara nimeona hapa siku ya leo. Na nyinyi, wacha niwaambie watu wa Isiolo na eneo hili, sababu kubwa William Ruto amesema lazima atafanya maendeleo kila mahali Kenya hii ni kwa sababu lazima tulete usawa hii Kenya. Hakuna vile barabara zitajengwa kwingine, kule Ukambani, kule Kisii, kule Nairobi na hapa Isiolo na Mandera barabara isijengwe. Hakuna vile soko zitajengwa kule kwingine na hapa soko isijengwe. Hakuna vile stima itawekwa kwingine na hapa stima isiwekwe. Lazima kuwe na usawa, na ndio kwa maana serikali ya William Ruto tumesema watu wa Isiolo lazima wapate barabara, watu wa Isiolo lazima wapate stima, watu wa Isiolo lazima wapate mashule, watu wa Isiolo lazima wapate maendeleo kama wale wa Kenya wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na wacha niwaambie, huyu Tubi Mohamed Tubi, sisi tutahakikisha ya kwamba akija bungeni, maendeleo yoyote ile anataka ije hiyo hapa Isiolo South, tutahakikisha tumemwekea pesa ili watu wa Isiolo washukuru ya kwamba Kenya ni moja na lazima wapate maendeleo. Hiyo ni sawa, si sawa? Sasa mimi nataka nikitoka hapa mnipange, kwa sababu baba yangu mdogo alikuwa DC hapa anaitwa Ndemo. Nyinyi mlikuwa mnasikia Ndemo? Alikuwa DC hapa Garbatula na alipata mtu kutoka hapa, saa hizi anaitwa Salim Ndemo. Mimi pia naomba nikitoka hapa mnipange, msiniwache namna hiyo. Msiniwache namna hiyo. Mtanipanga, mtanipanga. Mtanipanga, mtanipanga. Hata msiponipanga nimeona mtu. Mwenyezi Mungu awabariki.
Wewe anatosha.